Hawezi kufanya mazoezi nje kama program ya timu haijakaa vizuri. So mazoezi ya nje inasaidia sana kwa mwili, kwa kama mtu binafsi, na pia ya timu ni muhimu zaidi, ya timu ni muhimu zaidi. So kufanya mazoezi nje mimi ni kitu ambacho yani tangia niko mdogo na yani nimezoea hivyo kufanya mazoezi mara nyingi.
Staili yako ya kuchomekea pengine ilisababishwa na nini au ilikuja na nini?
Hiyo ni kama hivi nimesema, nikifunga goli na naonesha hii shuti, na hiyo kuchomekea ni kwa ajili ya babu yangu ameshafariki, so kila siku nitakuwa na budget na mtu ambaye amekuwa muhimu sana kwangu, mtu ambaye amenyoka sana, yani mtu ambaye amenisaidia mara nyingi mpaka nifikie hapa nipo leo, ni yeye pia amekuwa sana sana.
Max, wewe umeokoka na unampenda Mungu. Mara nyingi kabla ya mchezo unaenda kanisani kwa ajili ya kuomba kabla hujaelekea kwenye mchezo. Nataka nifahamu kuelekea kwenye hii dabi. Ushaenda kanisani au una ratiba au mpango wa kwenda?
Kwenda kanisani sio tu kwa sababu ya mechi, sio tu kwa sababu ya kucheza mpira. Yani kwenda kanisani mimi kwangu ni vizuri, ni vizuri sana, ni vizuri sana. So sio tu kwa sababu ya mechi moja au mechi mbili ndio naenda kusali. Nasali kwa sababu ya maisha yangu, ya familia yangu na watu ambao nawapenda.
Shukrani.
Hawezi kufanya mazoezi nje kama program ya timu haijakaa vizuri. So mazoezi ya nje inasaidia sana kwa mwili, kwa kama mtu binafsi, na pia ya timu ni muhimu zaidi, ya timu ni muhimu zaidi. So kufanya mazoezi nje mimi ni kitu ambacho yani tangia niko mdogo na yani nimezoea hivyo kufanya mazoezi mara nyingi.
Staili yako ya kuchomekea pengine ilisababishwa na nini au ilikuja na nini?
Hiyo ni kama hivi nimesema, nikifunga goli na naonesha hii shuti, na hiyo kuchomekea ni kwa ajili ya babu yangu ameshafariki, so kila siku nitakuwa na budget na mtu ambaye amekuwa muhimu sana kwangu, mtu ambaye amenyoka sana, yani mtu ambaye amenisaidia mara nyingi mpaka nifikie hapa nipo leo, ni yeye pia amekuwa sana sana.
Max, wewe umeokoka na unampenda Mungu. Mara nyingi kabla ya mchezo unaenda kanisani kwa ajili ya kuomba kabla hujaelekea kwenye mchezo. Nataka nifahamu kuelekea kwenye hii dabi. Ushaenda kanisani au una ratiba au mpango wa kwenda?
Kwenda kanisani sio tu kwa sababu ya mechi, sio tu kwa sababu ya kucheza mpira. Yani kwenda kanisani mimi kwangu ni vizuri, ni vizuri sana, ni vizuri sana. So sio tu kwa sababu ya mechi moja au mechi mbili ndio naenda kusali. Nasali kwa sababu ya maisha yangu, ya familia yangu na watu ambao nawapenda.
Shukrani.
Hawezi kufanya mazoezi nje kama program ya timu haijakaa vizuri. So mazoezi ya nje inasaidia sana kwa mwili, kwa kama mtu binafsi, na pia ya timu ni muhimu zaidi, ya timu ni muhimu zaidi. So kufanya mazoezi nje mimi ni kitu ambacho yani tangia niko mdogo na yani nimezoea hivyo kufanya mazoezi mara nyingi.
Staili yako ya kuchomekea pengine ilisababishwa na nini au ilikuja na nini?
Hiyo ni kama hivi nimesema, nikifunga goli na naonesha hii shuti, na hiyo kuchomekea ni kwa ajili ya babu yangu ameshafariki, so kila siku nitakuwa na budget na mtu ambaye amekuwa muhimu sana kwangu, mtu ambaye amenyoka sana, yani mtu ambaye amenisaidia mara nyingi mpaka nifikie hapa nipo leo, ni yeye pia amekuwa sana sana.
Max, wewe umeokoka na unampenda Mungu. Mara nyingi kabla ya mchezo unaenda kanisani kwa ajili ya kuomba kabla hujaelekea kwenye mchezo. Nataka nifahamu kuelekea kwenye hii dabi. Ushaenda kanisani au una ratiba au mpango wa kwenda?
Kwenda kanisani sio tu kwa sababu ya mechi, sio tu kwa sababu ya kucheza mpira. Yani kwenda kanisani mimi kwangu ni vizuri, ni vizuri sana, ni vizuri sana. So sio tu kwa sababu ya mechi moja au mechi mbili ndio naenda kusali. Nasali kwa sababu ya maisha yangu, ya familia yangu na watu ambao nawapenda.
Sijui kitu gani itatokea hiyo siku, sijui itakuwaje. So mimi naamini kwamba nitaenda kupambana kama kila siku, kama kila mechi. Alafu hiyo ni mechi ngumu sana kwa timu, so nitaomba Mungu anipe nafasi na hiyo magoli.
Okay. Maxi, kuna ujumbe ambao umekuwa ukiuonyesha kwenye
Sijui kitu gani itatokea hiyo siku, sijui itakuwaje. So mimi naamini kwamba nitaenda kupambana kama kila siku, kama kila mechi. Alafu hiyo ni mechi ngumu sana kwa timu, so nitaomba Mungu anipe nafasi na hiyo magoli.
Okay. Maxi, kuna ujumbe ambao umekuwa ukiuonyesha kwenye